Sio kwa ubaya, maybe nitashiriki mwakani na sababu nyingi tu za msingi. Nyie kama mkiwa kama waandishi mnaweza mkanielewa zaidi. Nilikuwa kwenye category kama tano ambazo uongozi wangu uli request baada ya kupata simu kutoka kwa wadau ambao walihitaji mimi nishiriki kwenye tuzo, but mimi nilikataa. Nisema nawajua Basata, tuzo ni za Basata. Nyi waandishi mnajua mimi na Basata always huwa tunavutana. Kusema acheni niendelee kufanya muziki wangu na waheshimu Basata, najua ni serikali, lakini mimi na watu wa Basata hatujawahi kwenda sawa. Achaneni na hizi tuzo. Umenielewa? Wakasema no, shiriki, vitu vimechange. Nikawapa hilo jukumu uongozi wangu. Nikamwambia mimi simo. Mnajua nilichofanya mwaka jana. Angalieni kipi mnaweza kufanya, siwezi kuwapinga kwa sababu nyinyi uongozi wangu. Wakakaa na baadhi ya wadau waka request categories 5. Nyimbo zikaingizwa 3. Baada ya categories kutoka, nimebakiwa kwenye category moja. Sio mbaya, sio kosa. Umeelewa? Lakini category hii ulioniweka ya msanii bora wa hip hop wa mwaka, hai make sense. Kila msanii ambaye yupo kwenye ile category yupo kwenye kinyang'anyiro cha wimbo bora wa mwaka. Ili ukimpa tuzo ya msanii bora wa hip hop wa mwaka, ana wimbo kwenye category ya wimbo bora wa hip hop wa mwaka, si ndio? Mimi nipo kwenye category ya wimbo na msanii bora wa mwaka, sina wimbo wowote, unanipa tuzo ya nini? Nashiriki ili iweje? Sina wimbo. Done.